Mimi nasikia kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu sana juu ya nchi yetu ya Kongo. Siku mingi sisemi, niliambiaka baba nachoka, nimekuachia. Lakini leo nasikia nimshukuru Mungu sababu mambo ambayo niliyoyasikia na kufuata kwenye mitandao, mambo ambayo rais wetu alisema, Papa Tshisekedi. Hakika namshukuru Mungu. Hakika rais wetu ni mwanaume. Rais wa Kongo ni mwanaume, ni shujaa, yani sijui niseme nini. Ndiyo, siseme kama hana madhaifu, kuna madhaifu ya mingi, ni mwanadamu kabisa na madhaifu ya mingi mara yanaumiza. Lakini yengine ngambo ni mwanaume. Mungu amlinde, Mungu amukinge, Mungu amsaidie. Kama vile nisema mbele, iko meno ya simba. Yani katikati ya meno. Anajiuliza kakimbilia wapi, aende huku huku huku, iko meno ya simba, lakini ni mwanaume. Juu ya amani, juu ya amani anakubali kushuka, anakubali kunyenyekea, anakubali bamuseme, anakubali bamucheke, anabisema mbele ya watu. Nikaona image, picha ya Yesu. Ili Kristo apewe jina linalopita majina yote. Kristo alishuka, Kristo alinyenyekea, akaacha utukufu, akaacha heshima, akaacha kila kitu ili aje kututafuta, ili atuokoe. Siseme kama president ni Yesu, lakini kungambo moya ni mtu mzuri, ni mtu mzuri. Na namwambiaka Mungu, Baba, hii vita ya Kongo kuko vitu vyenye biko bizarre, biko flou, biko wanatutendea kwa akili vitu bimoya na sijui niseme nini. Mungu njoo anajua siri ze viongozi wanafanyaka, Mungu anajua. Lakini kungambo moya yenye tunaona kwa macho, rais wetu ni mwanaume. Bengine watasema, bengine watahukumu, watakritike, ndio bimoya binalumiza, lakini wenye alifanya jana, c'est un homme fort, a legend, hero. Nzambe apambola yo papa.